Itategemea ni hifadhi gani, kwa wingi wa kiasi gani niliruhusu shetani akawekeza ndani yangu. Kama ulimruhusu shetani akawekeza maradufu, basi yeye anajua viwango vya namna gani ataenda akimtoa mtu. Lakini wakati mtu huyu akiwa anaondolewa, anabadilishwa, anatengenezwa, kuna mabadiliko yataanza kuonekana. Leo tunaishi, mtu yuko kwenye wokovu miaka 5, miaka 6, bado anafanana na yule yule ambaye kabla hajaokoka alikuwa. Hiyo sio sahihi. Sio sahihi, wana wa Mungu. Kweli ya Mungu inatakiwa ikae ndani yetu, na kweli ya Mungu inapatikana kupitia neno lake. Ndio maana kuna umuhimu, mtu akishaokoka anapashwa kuwa anahudhuria mafundisho.
Amen.
Leo watu mkisikia, nyinyi mliookoka haswa, mkisikia kuna sijui nani anakuja anapiga watu hivi, akifanya hivi watu wanaanguka mpaka kule barabarani, huyo ndio mnataka kwenda kuangalia. Hatujaitwa kuzalisha watazamaji, tumeitwa kuzalisha watu watakaobadilika na kuwa na udhihirisho wa Mungu ili wazae matunda.
Yes. Amen.
Matunda ambayo yatamfanya Mungu arejee kwenye nafasi yake ndani yako na kwenye mji unaoishi, kwenye nyumba unaoishi nao, wakuone, waseme jamani, Helena amekuaje? Mbona kama vile amebadilika, kuna nini? Watake kujua kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa udhihirisho huo unatutaka sisi kutambua kuna mambo ambayo tunatakiwa tutambue ili tuweze kuishi katika udhihirisho huo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 anasema, nitaanza mstari wa 27 ili ni maana mengine nimekuwa nikielezea tuweze kukamata zote. 26 nitaanza. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hapo anasema tukamfanye kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mtu anaweza akauliza, kwani walikuwa wangapi? Tunafahamu kwamba kuna nafsi tatu ambaye ni Mungu ni huyu mmoja, lakini kiutendaji ndio amegawanyika kwa sura hii. Sasa mgawanyo huu ndio unamuonyesha Yesu Kristo hapo, ndio unamuonyesha na Roho Mtakatifu hapo. Lakini Mungu ndio huyo katika utatu wake. Na katika Agano la Kale Mungu alikuwa yeye Mungu kama Mungu na utatu wake ukitenda kazi ndani yake. Lakini Roho Mtakatifu mara nyingi alikuwa anaonekana kwa sura kama upepo. Yaani mara nyingi kuna namna alikuwa anaonekana kama upepo, kama wingu, kama hivi. Na Yesu Kristo alionekana kama moto, kama nguzo, kama wingu. Ilikuwa si rahisi kuweza kumtambua utenganisho huo wa kiutendaji. Lakini Mungu alikuwa amesimama kama Mungu na utatu wake ukiwa ndani. Siwezi kuelezea kwa sana hapo, nitaenda mbali na mimi sitaki. Nitaka tu kuielezea kwamba mtu anaweza akawa na maswali akiuliza kwamba sasa alikuwa anazungumza na nani? Ndio nikaona nijaribu kwa kifupi sana kusema hiko. Mungu atatupa neema, tutakuja kujifunza katika huo utatu unavyokaa. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Hapo pia kumekuwa na maswali mengi, watu wengi wanasema sasa alimuumbaje mwanamke na mwanamume? Baada tena huko amekuja kumtoa kwenye ubavu na nini? Mungu alipoumba mtu aliumba Uumbaji wa Mungu unatambulika kama mtu. Ndio maana katika kuja kuwaunganisha, naomba niseme tu kwa hivyo, maana naomba nisiingie huku ndani. Katika kuwaunganisha mwanamume, yani kumwabudu Mungu na huku unaishi kwenye matendo yasiyomfaa Mungu ni kitendo cha zinaa, ni mtu anayefanya zinaa. Yaani kufanya zinaa manake unajichanganya. Na kwa mfano mwanamke aliyeolewa ama mwanamume aliyeoa, Mungu ametamka katika sura ya pili, anasema ni namna gani ambavyo hawa watu wawili wanaunganishwa wanakuwa mtu huyu mmoja. Kwa maana yake ni kwamba wakati Mungu akiumba, aliumba jinsia hizi mbili. Sio kwamba Adamu, ama nitamtaja tu Adamu, lakini sio kwamba alipoumba mtu alikuwa amebeba jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Unajua lugha ya Mungu ni ya rohoni. Sasa kuielezea inahitaji ni fundisho tayari hili. Sasa na Mungu anisaidie, lakini tutakuja kujifunza. Mungu atatusaidia, tutakuja kujifunza. Sasa kwa huyu mtu ambaye sasa anaumbwa, ambaye ameumbwa mwanamume na mwanamke, manake wakati Mungu anaumba, akuumba mwanamume alafu akaja akaumba mwanamke. Aliumba mtu. Mtu ambaye wakati wa kuja sasa kutenganisha zile jinsia mbili ili sasa kuja kuunganisha, ndipo uzao upatikane. Ndipo mwanamke alitolewa wapi? Kwenye ubavu wa mwanamume. Ili sasa ndio lile kusudi la uumbaji lake Mungu liweze kutimilika katika kuzalisha, ambaye ndio tunajifunza hicho sasa, kwamba ule udhihirisho wa Mungu katika kumzalia Bwana matunda. Sasa Mungu alianza na hicho ambacho tunajifunza tangu mwanzo, tangu anaumba ndo alianzaga hivyo sasa. Sasa wakati alimuumba mtu, udhihirisho ulikuwa haujatokea wa uzalishaji. Alipokuja kumtoa sasa yule mwanamke kwenye ubavu, ndio aliudhihirisha sasa ule uumbaji wake, ili ndio sasa katika udhihirisho ule kuzaliwe sasa matunda yatokanayo na uzao ambao umetokana na yeye. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa sababu Mungu hata sasa tunaona kinachofanyika ni uzalishaji, duplication, uzalishaji. Yaani kama vile sasa tunasema tunafyetuliwa ile system ya Mungu ambaye alianza nayo imebaki ikiendeleza namna gani ya kuendelea kuzalisha pasipo Mungu kuumba tena. La sivyo ingekuwa kila basi mtu lazima aumbwe. Kuna mtu anaelewa nasema nini? So hiyo ni system ambayo sasa nasema kwamba tutakuja kujifunza katika mapana yake. Lakini kwa kifupi sana ni kwamba aliumba mwanamume na mwanamke kwa wakati huu mmoja, lakini mwanamke hakuwekwa kwenye udhihirisho mpaka ilipofika wakati ambaye ndo alikuja kuelezea kwenye sura ya pili ya kutaka sasa kazi ya kuzalisha ianze baada ya kutoa agizo. Kwa hiyo agizo alipotoa lilipokelewa, na lilipopokelewa sasa wakati wa kuja kutenganisha, ndiposa mwanamke akadhihirishwa na mwanamume akadhihirishwa. Kwa hiyo ndipo maneno yale Bwana alisema katika ile sura ya pili ambayo akasema mstari ule wa nitaanza mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia. Yaani hakuonekana wapi? Kwenye ule udhihirisho wa ulimwengu wa damu na nyama, lakini alikuwepo. Adamu hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Katika lile kusudi la uumbaji, mwanamke ametokana na huko. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ndio hapo ambapo tumezungumzia, ili ule udhihirisho wa Mungu sasa katika kumzalia matunda. Matunda hayo ni yapi? Ni haya ambayo alisema hapa mstari wa 28, 27, akasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mchi. Akaendelea kuwapa maelekezo, lakini nitaka tuangalie hii la kwamba nendeni mkafanye nini sasa, mkazae. Sasa kuzaa manake nini? Sasa ndio manake kutoa ule udhihirisho wa uzalishaji. Kwa hiyo sasa mamlaka amepewa mwanadamu sasa aendelee kuzalisha, lakini kuzalisha kwa namna gani? Kwa jinsi ya mpango wa Mungu, sio kwenye zinaa, kwa jinsi ya mpango wa Mungu. Ndio maana hapa akasema mtu mwanamume atamwacha babake na mamake, ataungana na mwanamke, watakuwa mwili huu mmoja. Sasa ninapofanya zinaa na huyu na yule na yule na yule, ninapozaa na huyu na yule na yule na yule, hiyo sio sahihi kibiblia, sio sahihi. Ndio maana mtu kama alifanya hayo anapashwa atengeneze na Mungu. Kwa sababu hizi ndio dhambi zinazobaki zikiwa zinaishi ndani ya mtu, na hizi ndio dhambi ambazo zinabeba mamlaka ndani ya mtu ya kuzuilia mtu ashindwe kuwa na udhihirisho ule wa uzalishaji wa matunda ya Mungu. Ndio maana leo tunaona, nimetoa huo mfano kwa sababu tulikuwa tunaangalia hapa, lakini kuna mifano mingi katika maisha ya wanadamu. Ndio leo tunaona kwamba tuna wokovu ambao haubebi udhihirisho wa Mungu. Tuna wokovu ambao umebeba michanganyo, na sisi wenyewe wanadamu tukahalalisha wokovu huo kwamba ni wokovu. Sisi wenyewe wanadamu tukaonyesha ya kwamba haiwezekani kuishi bila dhambi, yaani haiwezekani kuishi bila uovu. Mimi niko hapa kusema inawezekana. Ni system. System.
Amen.
Ukiwa kwenye system hii haiwezekani. Ukiwa kwenye system hii ya Mungu inawezekana. Sasa kwa sababu wanadamu baada ya anguko, wanadamu wote sasa, aliyeanguka ni nani? Nimetoka huku mwanzo kwa sababu kutaka kuelezea kitu. Aliyeanguka ni nani sasa? Ni wale wazazi wawili waliotakiwa kutoa udhihirisho wa uzalishaji, na wao wakafatwa, shetani akawamaliza. Kwa hiyo kila walichokuwa wanazalisha sasa kilikuwa hakijabeba ule uweza wa udhihirisho wa Mungu ndani yao, kwa sababu tayari ndani yao kulishaingia nini? Dosari. Sasa ile dosari ina maana kila kinachozaliwa ni kilema, kila kinachozaliwa ni kinyonge, kila kinachozaliwa na wao kimebeba uovu. Sasa kuna dini zingine wanaenda wanabatiza watoto, wanasema sio wanaondoa uovu nini, dhambi ya asili na kadhalika, lakini wokovu sasa ndio inaondoa dhambi ya asili. Kwa maana yake ni kwamba sasa Yesu alipokuja ndio alikuja kuleta wokovu ambaye haukuwepo na haukutakiwa kuwepo, kwa sababu mfumo wa Mungu alipomuumba mtu alikuwa na mfumo wake wa namna gani mtu huyu ataishi pasipo dhambi, maana dhambi haikuwa kwake. Mwanadamu alipogeuka akaanza kuishi kwenye dhambi, kwa hiyo alihama mfumo, aliondoka kwenye ule muundo wa Mungu aliyoutengeneza wakati wa uumbaji. Kwa hiyo akaingia kwenye muundo aliotengeneza shetani wakati wa anguko. Na alipoingia kwenye muundo ule ule una mfumo wake na huu una mfumo wake. Ule una mfumo wake wa kuzalisha ili watu wazidi kubaki kuishi kwa mfumo huo, kwenye huo muundo wake. Kwa hiyo shetani alitengeneza mfumo, na ule mfumo aliotengeneza ndio wanadamu wakaanza kuishi. Maanake kule mwanzo hao watu kwenye hii Mwanzo sura ya 6 inaeleza wazi tu kabisa kwamba ule mchanganyiko ulitokea Ulikuwa ni wa uhalisia wa kibinadamu wa damu na nyama, kwa muunganiko wa majini, mashetani na wanadamu. Walio malaika waliofukuzwa, walioondoka na shetani, wakafanya zinaa na wanadamu ambao ndio waliitwa ni wana wa Adamu, wale wakaitwa ni wana wa Mungu. Manake hiyo ndio lugha ilitumika kwa sababu walikuwa ni viumbe waliotoka kule, sio viumbe waliotokana na Adamu, kwa sababu alikuwa anatambulika baba wa watu baba wa wanadamu ni Adamu. Ndio maana hili jina la mwana Adamu, mwanadamu manake ni mwana wa Adamu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Na wale yani ni watu tuliotokana na uzao sasa wa kutotolewa. Na sasa uzao wa kutotolewa, yani ile kuzalishwa kupitia Adamu na Hawa, unafanyika wakati dhambi iko ndani yao, haijaondolewa. Kwa hiyo kile kinachozaliwa hakibebi udhihirisho wa Bwana. Sasa kinachozaliwa sasa kinakuwa hakitokani na Bwana, bali kinatokana na uovu, kwa sababu kinachozalishwa kinazalishwa baada ya ule uovu uliofanyika. Na hicho sasa ndio kilimfanya Mungu atake kumrudisha mwanadamu. Ndio safari yake kaanzia hapo. Kwa hiyo Yesu Kristo, sio kwamba Yesu Kristo, sijui watu wanafikiria ni nani. Yesu Kristo ni Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu. Na ni nafsi ya pili ya Mungu ndio aliye, yani Yesu Kristo ndio amebeba udhihirisho wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Sasa udhihirisho wa Mungu katika mwili na katika nafsi ndio unabebwa. Mwanzoni alikuwa anaitwa nuru. Ndio maana hata katika Yohana ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 anaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Lakini mstari wa 19 anasema, jamani, na hukumu yenyewe ndiyo hii, wanadamu wameingia kwenye hukumu kwa sababu nuru imekuja ulimwenguni na wao wakakataa nuru, wakaipenda giza. Maanake watu, Yesu Kristo amekuja kurudisha watu kwenye ile nuru ya mwanzo. Wanadamu wameikataa hiyo nuru, wametaka kuendelea na matendo ya baada ya anguko, yale ambayo sasa walifundishwa na hayo majini, walifundishwa nao. Na mpaka sasa hivi si majini hapa kuna watu ambao walishakuwa Waislamu au wengine ni Waislamu bado. Jinsi mnafahamu majini wanafanya kazi gani? Majini wanalala na watu, majini wanaoa, wanaolewa, wanafanya nini? Haya mambo sio kwamba yapo sasa ndio yaliyofanyika yakambadilisha mwanadamu. Uzao ukachanganyika, uzao ukachanganyika uliobeba uovu, uliobeba roho roho ya shetani, ambaye sasa mwanadamu akaingia kwenye mchanganyo huo, na ule mchanganyo wa mwanadamu ikafika mahali akawa ni nini wanaitwa shombe, machotara, mnaita machotara chotara. Sasa uchotara huo sasa sisi tulikuwa tunazaliwa, tumesema tumezaliwa kwa mbegu sio haribika, maana tumebeba uchotara wa mbinguni na une mwana wa Adam ambaye ni asili ya kibinadamu na asili ya kiungu. Lakini sasa mwanadamu aliyependa giza badala ya nuru, ambaye Kristo amekuja, amebeba uchotara wa asili ya shetani na asili ya Adamu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Aha. Amebeba asili ya shetani na asili ya mwanadamu. Sasa mtu huyu sasa ndio Yesu Kristo amekuja. Mungu aliwachukua, alianza na Ibrahimu akamtafuta mwanadamu. Alitafuta ni nani atakayeweza kumwelewa, maana dhambi zilivyokuwa zimekithiri hakuna mtu aliyejua kwamba kuna kitu kinaitwa Mungu mahali. Mungu alikuwa anajulikana alikuwa ni huyo shetani, na alijulikana kwa sababu ya maovu ambayo ndio zilikuwa ni tabia, ilikuwa ndio mwenendo, ilikuwa ndio kawaida, kama leo ambavyo ilivyo duniani leo. Kila kitu ambacho ni cha shetani ndio kimeonekana cha kawaida. Lakini kumbe bila mtu kujua kwamba tunaishi kwenye asili ipi. Tunaishi kwenye asili ya shetani, na hiyo asili ambayo tunaoishi kwayo haina mahali kwengine itakakotupeleka. Hata kama mtu anasema mimi nitaenda mbinguni, ni mtu anajidanganya nafsi yake, kwa sababu asili isiyo ya Mungu haiwezi ingia mbinguni, na asili ya shetani hata siku moja haiwezi ingia mbinguni, na mtu yoyote anayeishi kwa asili ya shetani hawezi ingia mbinguni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21, hakuna kinyonge, hakuna, hakiwezekani. Tena anasema kamwe hakiwezi kuingia, haiwezekani. Dhambi hatuichukui kama dhambi, uovu hatuuchukui kama uovu, maanake uovu ni roho, na uovu ndiyo roho ikaayo ndani ya shetani.
Hiyo ndio roho inayodanganya nayo watu, kama jinsi ambavyo ndio inaitwa roho ya uovu, roho ya shetani, roho ya uovu hivyo. Lakini kwa upande wa Mungu, roho wa Mungu ndio roho ndio Roho Mtakatifu, ndio hiyo tunaosema kwamba kwa lugha wanaotamka ni nafsi ya tatu ya Mungu, lakini ndio roho ambayo inamfanya mtu aweze kuyaishi yale ya Mungu ambaye yalikuwa yanaonekana yawezekani. Sasa kwa sababu watu tunataka kuishi kwenye wokovu kwa namna ya kimwili, na mwili tunajua kabisa mwili hauwezi kuingia mbinguni. Mwili mahali pake ni hapa kwenye udongo, utaishia hapa. Na shetani ndo alikuja akapasua katikati ya mwanadamu, akatawala nafsi ya mwanadamu, alafu akamrudisha mwanadamu aanze kuishi katika mwili, akijua kwamba mwanadamu huyu kuishi kwake katika mwili ataishi kwenye uharibifu, manake hana uzima wa milele. Kwa sababu mwanadamu alipokuwa ameumbwa, mwili ulitengenezwa kama sanduku. Biblia inasema kwenye sura ya 2 mstari wa 7, alifinyanga udongo ndiposa akapuliza pumzi yake ndani ya udongo ule, ndio mtu akawa nafsi hai. Sasa tunapoutazama uhai wa mtu, uzima wa mtu ambaye Mungu anatakiwa awe anakaa ndani ya mtu huyo, ni pale mahali ambapo roho yake imebeba uzima. Na roho ya mtu huyu haibebi uzima kama nafsi imekamatwa na shetani. Nafsi inakamatwa na shetani, shetani anamrudisha mtu kwenye mwili. Akimrudisha mtu kwenye mwili, kwa hiyo mtu huyu anaishi kwa matamanio ya mwilini. Ndio maana matamanio ya zinaa, mtu anasema haiwezekani, sisi ni wanadamu. Niko hapa kukwambia inawezekana. Sijui kunywa pombe haiwezekani kuacha kwa sababu sisi ni wanadamu. Niko hapa kukwambia inawezekana. Kuna watu walikunywa pombe wakaoga pombe, lakini leo hawanywi pombe kwa sababu walifanywa kuwa wapya. Kuna watu walifanya zinaa, na kuna watu Yesu aliwashukia kabisa wakiwa kitandani wanafanya zinaa, lakini walipobadilishwa wakahamishwa huku kwenye mwili, nafsi yao Yesu aliarrest, aliikamata, akawahamishia katika roho. Wakiona mwanamume wanaona kama mwanamume ni mti. Mwanamume huyo akimwona mwanamke anaona mwanamke ni mti. Sura ya mwanamke ilipotea kwa mwanamume huyo na sura ya mwanamume ilipotea kwa mwanamke huyo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema kitu gani? Kuna mwanamume alikuwa kila mahali akitembea akiona wanawake, yeye anatamani tu, yani awe ni mtoto mdogo. Ndio maana hata akiona kuku anataka kufanya zinaa. Lakini watu kama hao wako waliobadilishwa. Kwa hiyo swala la kubadilishwa lipo, inategemea ni ulimwengu upi mimi naishi. Whether nasema nimeokoka ama sijaokoka. Kinachojalisha hapa sio kusema nimeokoka, naishi kwenye ulimwengu upi. Naweza nikasema nimeokoka, lakini ikawa naishi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na kama naishi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hakuna udhihirisho wa Mungu. Udhihirisho utakao kuwa unaonekana ni ule wa kibinadamu. Ndio maana kusengenya kwangu ni kawaida. Ndio maana kudhulumu kwangu ni kawaida. Ndio, yani hivyo ni vitu kwanza tunaita kama ni vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo vinakuwa havijaweza kuondoka kwangu. Kwa sababu gani? Sina uwezo wa kudhibiti nafsi yangu, kwa sababu nafsi yangu imekamatwa na adui. Adui akiikamata nafsi yako, huwezi, nakwambia, huwezi kujizuia kwa kitu kiwacho chochote. Lakini nafsi yangu ikisha kuwa imeondolewa katika mikono ya adui, Roho Mtakatifu akaikamata, alafu akanihamisha. Biblia inasema katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13, naye alituokoa akatuhamisha akatuingiza. Sasa kama nitaishi kwenye maisha ya wokovu kabla sijahamishwa, maisha yangu yatakuwa ya mwilini, kwa sababu kuokolewa ni hatua namba 1. Kuokolewa sio mwisho wa safari. Kuokolewa ndio naanza safari. Safari yangu ninapoianza, safari yangu itatembea kwenye nafsi. Nafsi ndio inatembea. Mwili hakuna mahali unaenda. Mwili hauvuki mipaka ya ulimwengu huu wa damu na nyama. Kwa hiyo mwili hauwezi kuendesha wokovu wangu. Nafsi yangu ndio inaendesha wokovu wangu. Na watu tuliookoka ama wale ambao hawajaokoka hawanashindwa kuelewa na wanashindwa kutambua ya kwamba kama sitaweza kuruhusu Nafsi yangu ikashikiliwa na Roho Mtakatifu, yaani nikasarenda. Hiyo ndio tunasikia kwamba kujiachia, kusarenda, kuanguka kwake, kukubali. Alafu maanake yeye hatalazimisha. Yeye anasema tu njooni kwangu nyote mnaosumbuka. Wewe umejua kwamba unasumbuka. Amesema njoo nakuja kwako. Anasema ukishafika kwake anafanya nini? Anasema nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mimi sitakiwi kutafuta pumziko. Siwezi kulipata pumziko la nafsi yangu, haiwezekani. Ila nakuja kwake, nikishafika kwake nikakubali. Nikishakubali, anasema kwenye Isaya 66 mstari wa 2b ya kwamba mtu nitakayemtazama ni yule ambaye anatetemeka akilisikia neno langu. Nimesikia neno lake, limesema habari zangu, limesema habari za maisha yangu, limesema habari za kila kitu changu, na mimi nimetambua ni mimi. Nani ametambua? Nafsi yangu imetambua. Maana mwili hautambui kitu. Mwili ni wa asili ya duniani, lakini nafsi ndio controller wa mtu, na Roho Mtakatifu ndio anaikamata nafsi. Shetani anaikamata, yani ile roho ya shetani, roho chafu anaikamata nafsi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishaikamata nafsi, kwa sababu mimi nimekubali, na kwa shetani sio kwamba ananilazimisha, ni kwa hiari yangu nitakubali. Nikikubali ananikamata, akishanikamata atanipeleka kwa njia zake, na sitakuwa na uwezo wa kusema hapana, sitaweza. Ndio maana utasikia mtu leo, tulikuwa naye kanisani, kesho anaanza kukupiga chenga, kesho akikuona huyo anatoroka, anakwambia nitakuja, nitakuja. Kwa nini? Nafsi imeshashikwa, na kama nafsi imeshakamatwa hana uwezo wa kuidhibiti ile nafsi. Nafsi ishapelekwa, imeshaenda kufanya maovu, imeshaanza kufanya mabaya, tena anaanza kuona huku tena wapi. Yaani mwili uko active sasa kutokana na dhambi ambazo zishaanza kufanyika na yeye. Kwa hiyo mambo ya huku rohoni yanaanza kufifia kwake. Kwa hiyo hata ukisema unamfuatilia, hata ukisema unasema naye, kwake yeye anaona kama unambugudhi. Sasa nao wanafuatafuata watu. So watu waache, kama ni kuja si tutakuja tu. Ni wajibu wa kufuatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatengeneza ushahidi ya kwamba tulifanya, alafu tunakutengenezea na wewe ushahidi ambaye utajiona siku hiyo kwamba si ulimwona, unamwona huyu si alikujaga Urambo huyu, si hao watu walikuja, si walikufuata nyumbani, si walisema na wewe tena ukawadanganya ukasema nitakuja, haukuenda. Hukuenda, alafu ulienda wapi? Sio wewe huyu hapa unaingia klabuni wakati ulisema nitakuja saa hiyo, wakati ulitakiwa uwe huko ulikosema utakuja, unaonyeshwa ni TV itakuwepo, unaonyeshwa, sio wewe huyu hapo uliingia klabuni. Hiyo ndio ile inayosema kwamba watu watatafuta ardhi pasuke wadidimie huko chini, lakini mbinguni hakuna ardhi ya kupasuka hata mtu adidimie chini. Kwa hiyo maana Biblia inatutaka tuweze kujitambua tunapoishi hapa duniani, yale ambayo yamesemekanika ya kwamba hayawezekani. Nimetuma Urambo kukutangazia wewe mwana wa Urambo unayesikia hapa leo, ukawaambie na wengine ya kwamba wokovu unawezekana. Inawezekana hujawahi kuona wokovu, lakini Yesu Kristo alileta wokovu ambaye unamfanya mtu aweze kuishi katika udhihirisho wa Mungu ili aweze kumzalishia matunda, na matunda yanazaliwa. Yohana aliwaambia watu wale Mafarisayo walipomfuatilia sana wakienda kutaka kubatizwa, akawaambia, nani aliwaambia nyie watu kwamba mnaweza kuikimbia hukumu? Hamwezi kuikimbia hukumu ya Mungu. Zaeni matunda yapasayo toba. Kwamba matunda yanayotakiwa kuonekana kwangu, matunda yanayotakiwa kuonekana kwako wewe mtu. Sizungumzi habari ya dini hapa, nazungumza habari ya mtu aliyeumbwa na Mungu. Labda kama wewe ulitoka wapi sijui, lakini kama uliumbwa na Mungu, kama ni mmoja uliyetotolewa kutokana na system ya uumbaji wa Mungu kutoka kwenye kizazi cha Adamu, jambo hili linakuhusu. Linakuhusu kwa sababu wewe ni mwana wa Adamu. Unatakiwa uhamishwe sasa kutoka kwa mwana wa Adamu huingizwe uwe, bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Uitwe mwana wa Mungu. Mwana wa Adamu hapa duniani anaitwa mtu wa Mungu kwa sababu alitokana na Mungu. Lakini wale wanaoishi kwa makusudi, kwa jinsi, kwa uweza wake Mungu, walioruhusu uweza wake Mungu ufanye kazi ndani yao, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Hao sio walokole, ni wana wa Mungu.
Wanaoishi kwa uweza na kwa mamlaka ya kiungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameiruhusu ile mamlaka ibadilishayo ikawabadilisha. Wameruhusu ile nguvu itengenezayo ikawatengeneza. Wameruhusu ule uweza unaoinua ukawainua kutoka mavumbini ukawapandisha kuwa wana, wakaishi pale juu kwenye utukufu, sawa sawa na Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 6 anaposema alipofufuka Kristo Yesu alifufuka pamoja nasi akatuketisha pamoja naye. Mahali gani? Alitutoa kwenye udongo, alitutoa kwenye maisha mwilini, akatuingiza kwenye maisha ya rohoni, ambapo mambo ya rohoni yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Kama siwezi kukaa kwa jinsi ya rohoni, siwezi kuyajua mambo ya rohoni. Na leo tunatakiwa tuyajue mambo ya rohoni kupitia neno la Kristo ambaye Bwana anatufundisha, ili tuweze kukubali kuishi kwa jinsi hiyo.
Amen.
Sio kubembelezwa. Tunaishi kwenye wakati ambao kubembelezwa kumemaliza wakati wake. Huu ni wakati ambaye kila mtu anatakiwa kufanya maamuzi. Mtu umeamua nini? Unataka nini? Umeamua kwenda na nani? Umeamua kuishi na nani? Huu sio wakati wa kumwambia mtu njoo kwenye dini yetu. Hata na nyinyi, sio wakati wa kumwambia mtu njoo usali kwetu. Huu ni wakati wa kumwambia mtu amkubali Kristo, abadilishwe, maana dunia imegeuka. Dunia sio ile tena. Huu ni ulimwengu mwingine. Nyinyi mmekaa mjui, ulimwengu ni mwingine. Dunia imeisha. Tumefika mahali ambapo mnaenda kukutana na vitu ambavyo mtashangaa. Na wakati mtakapokuwa mnaelewa nini kinaendelea, kwenu itakuwa imechelewa. Itakuwa imechelewa.